Matumaini yangu kila mtu mwenye akili timamu na kila mwanadamu anatamani kufanikiwa. Anapomwona mtu mwingine amefanikiwa au ana mafanikio makubwa, na yeye anatamani siku moja awe na mafanikio makubwa. Sasa leo tutakwenda kuangalia mbinu 10 za kufanya au za kufuata ili uweze kufanikiwa. Kumbuka, mafanikio hatakuja kwako kirahisi rahisi tu kama unavyodhani. Njia ya kwanza, weka malengo yatakayokuongoza kuyafikia mafanikio. Malengo ndio kila kitu katika maisha yako. Bila malengo, yani utakuwa ni sawa sana mtu ambaye anatoka labda Tanzania na itakuwa sawa na rubani anayetoka Tanzania na kwenda kusikojulikana, yani hajui anaenda wapi. Wewe unafikiri mwisho wake utakuwa nini? Yani tu anakwea, yani ndege inatoka ardhini na paa angani, hajui inaelekea wapi. So hakikisha unakuwa na malengo yatakayokuongoza kuyafikia mafanikio yako. Kitu cha pili, amini uwezo wako. Kuna watu wengi wamekuwa wakijidharau, watu wamekuwa hawaamini uwezo wao, watu wamekuwa wakijiona kama vile dhaifu, yani wanajiona katika hali duni, hali ya kufelifeli tu, wanaona katika hali ya umaskini maskini, kitu ambacho si kizuri. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kukijua na kukifahamu kwamba unapaswa kuamini uwezo ulionao. Amini kwamba unaweza kufikia kitu chochote kile unachopenda kuwa. Amini chochote kile unachokihitaji unaweza kukipata, kwani una nguvu na una afya njema na Mwenyezi Mungu amekujalia uhai. So chochote kile unachokihitaji unaweza kukipata. Usihofie kwamba vitu kile siwezi kukipata kwa sababu ni cha watu wenye level fulani. No, hata wewe unaweza. Kitu cha tatu, usiogope kujaribu au usiogope kuanza. Watu wengi wamekuwa labda wakitaka kuanzisha biashara wanafikiria mara mbili mara tatu, wanakuwa na hofu, wanaamini kwamba endapo wataanza wanaweza kufeli, wanaweza kupata hasara kubwa. So usiwe na uoga, chukua hatua, anzisha jambo. Mwanzo huwa ni mgumu, lakini baadaye huwa inakuwa simple na wanaoanza huwa mwisho wa siku wanafaidi. Kitu cha nne, jipende na ujijali. Usipojipenda wewe hakuna mtu atakaye kujali. Kitu unachotakiwa kufahamu, jipende kwanza wewe mwenyewe kabla ya kupendwa na watu wengine. Ukijipenda wewe mwenyewe ukajipa thamani, hapo utaweza kuyafikia mafanikio. Lakini kama hujipendi, hujijali, hakika itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio ya kiwango cha juu. Kitu cha tano, usikate tamaa. Kukata tamaa ni mwiko. Unapokata tamaa unakuwa umekaribisha kufeli kwako. So hakikisha unaendelea kupambana bila kukata tamaa. Hakikisha unapambana mpaka unafanikiwa ukipata kile kitu unachokihitaji. Kama ni elimu pambana, kama ni biashara pambana, kama ni sekta yote ile endelea kupambana mpaka uhakikishe umepata hicho kitu unachokihitaji. Sita, kuwa mwaminifu kwa watu. Usiwe tapeli tapeli. Kama mtu akikuazima hela, hakikisha unarudisha kwa wakati. Kama mtu akikuagiza kitu, hakikisha unamletea kitu chenye ubora na chenye quality. Lakini endapo utaagizwa kitu afu ukaleta kitu kisichokuwa na quality, kisichokuwa na ubora, utakuwa umejivunjia uaminifu, na kama si mwaminifu itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio. Kitu cha saba, jali muda. Wazungu wanasema muda ni mali. Sasa endapo utatumia muda wako kwa mambo yasiyokuwa na tija, mambo yasiyokuwa na faida, hakika utakuwa unapoteza muda wako na itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio yako. Hakikisha kila dakika, kila sekunde unatumia kwa mambo yenye tija ambayo yataweza kukusaidia kufikia mafanikio. Kitu cha nane, tathmini malengo yako. Mfano, mwaka 2023 ulikuwa umeweka lengo fulani. Pata muda kulitathmini lile lengo lako. Je, unaelekea kulikamilisha au unaona kama vile umeshafeli? Kama unaona unaelekea kufeli, ufanye nini ili uweze kuliinua lisiweze kufeli? Kitu cha tisa, mshirikishe Mungu. Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu huwezi kufanya kitu chochote kile. Kumbuka, Mungu ndio mlinzi wako, Mungu ndio anajua mwanzo wako na mwisho wako. So hakikisha kwa kila jambo unalofanya unamtanguliza Mungu mbele, hapo ndipo utaweza kufanikiwa, kwa sababu duniani kuna nguvu kubwa inaendeshwa ulimwengu wa kiroho. So unaweza kushangaa magonjwa yanakusumbua, kumbe ni nguvu za giza zinakusumbua. Ukimshirikisha Mungu, hayo yote hutaweza kuyaona. Na kitu cha 10, jiongezee ujuzi na maarifa kwa kusoma vitabu, majarida na kusoma makala mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye blog. Hapo ndipo utaweza kufikia mafanikio ya kiwango cha juu.